Nyinyi umejua wajinga waliisha Kenya. Nataka unielewe kwa makini. Kwani hiyo key nimepeleka wapi? Do you really know that wajinga waliisha Kenya? Sina Dave. Wewe ndio ulipigia Jared simu ukamleta pale ofisini kwako. Yeah, yes, tuseme Fred ndiye aliweka ukajulikana na ukajuana na Jared. Wewe wakati ulivamiwa pale ofisini ukaita Jared. Instead of informing him that hawa watu wamenivamia watu wengi, kuja na backup, ukamuita kama unaita antelope, kama unaita paka. Umemuita hivyo. Akakuja. Bahati mbaya akakidnapiwa. Fred akakuja kama rafiki yake. Wa familia wa Jared alikuwa anasumbua Fred. Wapi mtoto yetu? Wewe ndio ulimintroduce huku, wewe ndio ulikuwa unafanya naye kazi. Kwa uzuri wa Fred akang'ang'ana akapata Jared na baba yako. Baada ya kupelekwa OC ukamwacha, hata nothing you have contributed as a bill, as a hospital bill. Na watu wamenyamaza tu, wanakwambia hey, mtoto yetu, oh king yetu, King David yetu. David alikufa. Wewe sio King David, that's just a name. Hiyo ikaenda hivyo. You didn't do anything concerning his bill in the hospital. Ukiwaachia watu wa kwao wang'ang'ana naye, na wewe ndio ulisababisha kila kitu hapa. Kutokea hapo sijui ni kitu gani imekuja kwa akili ya Jared. Unampigia simu tena na kuja hapo unamwanika. Na the work you people went to do, you've done nothing. Doing nothing, it means kama ulikuwa unaumwa na kichwa na ukaenda ukameza umeza painkiller, but hujatibu hiyo ugonjwa, unahesabu umetibu nini? Hata ile dawa umemeza imeenda for free. Uko na ukimwi, umemeza dawa ya ukimwi na bado hujatibu hiyo ukimwi. Unamaanisha unadhani umemaliza hiyo ugonjwa? Umeenda kutafuta ugaidi kali. I can't blame you concerning that guy kwa sababu alikuwa kwa mkono wa serikali. Because wewe pia ulikuwa unataka kumuua. But Fred akakataa. I can't put you there. Mimi nakuweka tu kuita huyu jamaa tena hapa, unamwanika hapo kwa kamera ya kazi gani? Na ujue, umejua vizuri magaidi bado wako nje hapa mtafuta na mjatolea huyu dhabihu. You don't have any knowledge to search that guy. Let me tell you something. You don't have any knowledge to search DCI Jared akipotea tena. Do you know why? Sina, do you know why Fred doesn't have any mood with you now? Advent Jared yote. Amechoka, anataka kujiondokea kwa hii kesi. Kwa sababu whoever helping you ni kama na risk maisha yake. Ndio maana hata watu wa my fans wengi hapa wananiambia ngeni usaidie Dave, siwezi wenda na sitaenda na ni na hapa siwezi. I don't want to risk my parents' life. I don't want to risk my sister's life, my brother's life, my life, myself. I myself, my girlfriend's lives. Girlfriends, not girlfriend, girlfriends. And my friend's life. So, juzi nilimwona mnamuita hapo. Na umejua mali huyu jamaa ametoka. I'm sure you today they will come back for him. Kama ulipona, Sina Dave, si ulete baba yako hapo kamera, mwambie venye amepona. Mbona unaleta Jared? Leta baba yako hapo. Anika baba yako Wacha kuanika kila mtu ambaye umejua una risk maisha yao. Anika baba yako, anika mama yako. Umeficha mama yako na unanika mtu wa mtu, unampea shida. Anika Nita. Mimi najua naongea kweli na sitaki ujinga. Mimi nimekasirika. Jared, sitaki ujinga. Hatutaki, we are not happy kama una suffer. Fred, kata simu. Usishike, usishike. Badilisha namba. Hawa watu wanatubeba ufala kumbe hapa. Mwizi tutubeba ufala hapa, unanika kila mtu, kila time shida, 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 shida. Na mimi ni hiyo shida imetokea, mimi nilikuona. Delete hiyo video ya hiyo CS, hii kesi ishe. Kichwa ngumu. Contact imezaa matunda sasa. Content ambayo ulikuwa unatafuta kwa OCS imezaa matunda hadi bado haijaisha. Media yako bado hawaka hayuko. Hata huyo Ibrahim huyo, bila yeye kukuja kwa studio yako haungepata baba yako. Bila Fred haungepata baba yako. So sometimes Fred help you the gun. Hiyo gun umekuja nayo pale studio ikachukuliwa. Tunakuombea ukue na usalama. Lakini wacha kuanika watu. Mtu akikupigia simu mwambie wewe umepona, shughulika na kazi zako. Sitaki ukue online tena. Sitaki unipe shida ya kukutafuta tena. Shughulika na mambo yako. Kama umerudi kazi, well, God is great. Endelea na kazi yako na usikue online. Mwambie mtu hivyo, na kama unampigia, unampigia kwa sababu gani? Meet offline. Wewe umejua channel yako inaonekana na wagaidi wengi. They will come back for that guy. They will come back for Jared. Hakuna mambo ya kusurrender. Usurrender nini? They will kill you. Kwani Yesu si alikufa? Hata Moses mwenyewe alikufa. Hata Ibrahim. Hao John the Baptist, hao walikufa na walikuwa watu wa Mungu. They were the disciple of Jesus na walikufa. So usijione sasa tu ulipea name David, sasa unaona kama huwezi kufa. You will die, bro. Don't risk your life, don't risk people's life because mimi tangu nianze kukuwatch, wale wanakusaidia ndio wanapata shida. Ndio mtu mwingine baadaye ameweka matako yake mahali, anaambia nini nisaidie sina Dave. Siendi. Enda wewe msaidie. Pima pia tu bangi hapa. Sasa mnatafuta Fred. Mnamtafutia nini? Pesa yake imepotea. You did nothing. Amevamiwa pale, nguo hana nguo. You did nothing. Only wakati ulienda nyumbani pale, nini ulisaidia? Kukuwa na kamera kwao kule. Sometimes I sit down and asking myself. So hawa watu DCI Fred anasema Dave amemsaidia. Dave amemsaidia wapi? Amemsaidia, amempea shida. Sometimes we need to speak the reality. We need to speak the reality. Yeah. Mnatafutia Fred, wewe Jared, mnatafuta Fred nini? Achana na Fred. Enda ufanye kazi, kama uko kazi enda kazi. Achana na Fred. Sina Dave, achana na Fred. Umeshapea shida ya kutosha, hiyo imetosha. Achana na yeye. Mwenye ameona nimeongea vibaya, pack and go.